Serikali imeanzisha mpango kabambe wa kutumia tafiti zilizofanyika na zinazoendelea kufanyika na wataalamu wa ndani ili kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. Tuungane na Selemani Kodima kwa undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika uzinduzi wa kigoda cha utafiti cha Oliver Tambo uliofanyika katika Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga amesema katika kutekeleza mpango huo serikali imetenga shilingi bilioni 9 katika mwaka wa fedha 2022-2023 ili kuchochea maendeleo na matumizi ya tafiti katika nyanja ya sayansi, ubunifu na teknolojia. Naibu Waziri Kipanga amesema bajeti hiyo imeongezeka kutoka bilioni 3 mwaka wa fedha uliopita, ikiwa ni hatua ya serikali kuhakikisha matatizo yaliyopo kwenye jamii yanapatiwa ufumbuzi kwa njia za kitaalamu. Kuhusu utafiti nyingine kutotumika na kufungiwa kwenye makabati, Mheshimiwa Kipanga amesema kwamba utayari wa serikali kuongeza bajeti ni ishara ya kwamba nchi imeamua kwamba tafiti hizo zinakwenda kutumika kutatua changamoto. Naibu Waziri Kipanga amesema kwamba mpango huo utatekelezwa kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo itakuwa inaratibu tafiti zote ili kutoa kwenye maandishi na kuzingiza kwenye matumizi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kigoda cha utafiti cha Oliver Tambo nchini, Profesa Gerard Misinzo kutoka Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA amebainisha kwamba lengo kuu la uanzishwaji wa kigoda hicho ni kupambana na magonjwa ya kuambukiza ili kuboresha afya ya binadamu na mifugo kupitia tafiti kutoka taasisi za elimu na wanazuoni wake. Mwenyekiti huyo amesema uanzishwaji wa kigoda hicho cha tafiti utawezesha kuleta mabadiliko chanya katika jamii ili kutimiza mpango mkakati wa Chuo cha Sokoine cha Kilimo kwa mwaka 2022, mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2025 na ajenda ya Umoja wa Afrika 2063 African We Want. Selemani Kodima,
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.